Na wadau wengine wa nchi yetu. Lakini kama tulivyotangulia kusema, taarifa zimeonyesha kwamba wenzetu wao wanaitwa TAMPRO SACCOS, ambao ni taasisi ya Kiislamu, lakini wameshughulika na sisi katika swala la maendeleo. Lakini pia taasisi ya Kiislamu tunasema Uislamu ni ibada, lakini pia hicho alichokifanya ni ibada kubwa pia kwao, kwa sababu watatuhudumia, watawahudumia watu wetu, wananchi wetu wa Mwembengozi na watoto wetu, kupunguza umbali wa kutoka hapa kwenda Kwala karibia kilomita 2 mpaka 3, barabara kwa ajili ya magari, mapikipiki. Kwa hiyo pia hata usalama wa watoto wetu ulikuwa ni mgumu. Kama tunavyoona umri huu kumruhusu mtoto aende Kwala ni mbali, lakini pia unakwenda mtoto anaishinda kwa mashaka, anaishije huko, inatakiwa uwezo wa kufanya mtoto apate chakula cha mchana ama asubuhi anapokwenda huko. Kwa hiyo kimsingi muda mrefu tumepitia kwenye majaribu makubwa, lakini leo naamini Mwenyezi Mungu ametuelekeza na wenzetu wa SACCOS ya Kiislamu, basi Mungu pia amewapa mkono wa kuja kwetu ili kutusaidia kuwa pamoja na sisi. Tunawashukuru sana. Taarifa zilivyotangulia kusema kijiji chetu hiki cha Dutumi cha kwa cha umri wangu maana tangia 77. Mimi ni wa 75, kwa kama miaka miwili hivi nyuma. Watu wanaishi hapa, hatukuwahi kuwa na shule ya msingi. Lakini miaka ya kuanzia 2010, 2015 jitihada za serikali ya kijiji zilianza kwa kujenga kituo cha kulelea watoto, kituo shikizi kinaitwa. Lakini kulikuwa na mitihani mingi. Siku moja wakati nakuja kwenye mkutano wa kwanza, Mheshimiwa mbunge, wakuja kuzungumza na wananchi hapa, nimeanza na serikali ya kijiji ndani. Tukakubaliana, mwenyekiti wa kijiji atakuwa shahidi na wajumbe wake. Tukasema lazima tuondoe swala la watoto wetu kwenda Kwala. Nikaanza mkutano huu wa kwanza, kikao cha kwanza cha serikali ya kijiji ndani, mimi na wao. Nikatoka na wazo na wenzangu, tukakubaliana kwa pamoja, serikali chini ya mwenyekiti wa kijiji. Nikukuarifu Mheshimiwa mbunge, wewe najua ni mpiganaji na unapenda neno la maendeleo kuliko jambo lingine. Nilipokuambia ukasema Mheshimiwa diwani, hiyo ndio kazi ambayo naitaka. Tulikuja, wewe mwenyewe shahidi, tulikutana pale, tukafanya mkutano na wananchi, tukafanya harambee pale, tukakusanya na michango na ukaahidi kutoa fedha za mfuko wa jimbo, lakini zingine ulitoa mfukoni mwako. Kwa hiyo matunda ambayo ulianza na tulikwenda pamoja, tumesema ni darasa la kwanza lile ambalo liko mwanzo, lakini pia baadaye serikali kijiji ikajiongeza ikajenga darasa lingine la pili, kushirikiana na wadau, tuliwaita wawekezaji hapa, na mimi nikashiriki mkutano huo, tukafanya fundraising hapo, tukafanya michango, kwa kubaliana tena tukaanza safari nyingine ya darasa lingine la pili ambao ni hili hapa unaoliona, hatujamalizia milango na madirisha. Kwa hiyo wenzetu, jamani, neno hatuna shule lipo Mwembengozi. Mwembengozi neno alipo hatuna shule lipo, limefutika. Limefutika eh? Kwa tumesema tumeshapiga hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa ni ya kurekebisha miundombinu, ya kufanya uboreshaji, ya kuongeza kwenye mapungufu, lakini sio kwamba hatuna madarasa, hatuna shule. Afisa elimu yuko hapa na nilimwambia njoo hata kwa pikipiki. Mheshimiwa mbunge nilimwambia aje kwa pikipiki. Amekuja na pikipiki. Hana gari hapa. Na ataondoka kwa pikipiki hiyo hiyo. Nikamwambia uje ili uone mimi diwani natoka kwa pikipiki na kuja Kibaha, wewe uje. Na leo Jumapili uje, na akaja. Yuko hapa. Kwa hiyo kero zote zinazohusu walimu, zinazohusu masuala mengine yote ya miundombinu, mimi nafikiri mwenyewe yuko hapa anasikia, atapata nafasi ya kutuambia anatusaidiaje ikiwa shule isajiliwe. Na juzi kwenye kikao cha huduma za jamii atakuwa shahidi. Niliwasha huo moto nikamwambia siwezi kukubali kuona tuna vituo vitatu wilaya yetu, Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo kituo cha Miombo ufugaji, kwa hiyo kituo cha Kwala, Waya kule mwaka 18 19 tuliweka mpango, 17 18 tuliweka mpango wa kusajili shule tatu. Na wenzangu wa serikali ya kijiji nawaambia jamani, tufanye mwendo wa speed. Kwa hiyo sasa hivi tunaona afisa elimu, unaona tuko salama. Ziko shule zingine zina matundu manne, shule za msingi zipo. Kwa hiyo sisi tuna madarasa, tuna matundu mawili, tunaamini tumepiga hatua. Tuna madarasa manne, tumepiga hatua kubwa sio ndogo. Tuna shule zingine zina madarasa manne, Msua kule, Madege pale zimesajiliwa. Kwa hiyo sidhani kwamba tunaweza kukwama sasa katika hatua ya usajili. Kimsingi mtupe vigezo, mtupe fursa, mtuonyeshe tufanye nini tuweze kufikia hatua shule isajiliwe, tuweze kuondoka na swala kituo shikizi. Mheshimiwa.